Tunaendelea wizara hiyo hiyo. Mheshimiwa Abdalla Dadi Chikota, mbunge wa Nanyamba, sasa ulize swali lake.
La Mheshimiwa Abdalla Dadi Chikota, mbunge wa jimbo la Nanyamba kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali kupitia Tume ya Maendeleo ya Ushirika Tanzania inaratibu uwezeshaji wa wakulima wa korosho kupata mikopo ya kuendeleza zao la korosho ikiwemo pembejeo na utunzaji wa mashamba. Uwezeshaji huo utafanyika kupitia vyama vikuu vya ushirika kuwawekea dhamana wakulima ili waweze kupata mikopo kutoka katika taasisi za fedha. Mheshimiwa Mwenyekiti, vilevile serikali inaendelea na jitihada mbalimbali za kuunganisha wakulima na taasisi za fedha ili waweze kupata mikopo yenye riba nafuu kuanzia 9% kushuka chini.
Mheshimiwa Abdalla Dadi, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na majibu mazuri ya serikali, nina maswali mawili ya nyongeza. Kwanza, baada ya serikali kuanza kutoa ruzuku za pembejeo, baadhi ya mabenki wameacha kabisa kutoa mikopo kwa wakulima, wakati gharama ya zao la korosho sio pembejeo tu, kuna gharama ya matayarisho ya mashamba na gharama za uvunaji. Je, serikali inatoa tamko gani kwa mabenki hayo? Swali langu la pili, changamoto ambazo zinawakabili wakulima wa mazao ya kimkakati, pamba, korosho, chai, alizeti, zingeweza kutatuliwa na mfuko wa maendeleo ya kilimo. Je, serikali inaweza kutoa tamko? Je, ni lini sasa mfuko huo utaanza kufanya kazi rasmi ili kuwasaidia wakulima hawa?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kujibu maswali ya Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusu uwezeshaji wa wakulima kupitia taasisi za fedha, Mheshimiwa Mwenyekiti, kama nilivyosema katika majibu yangu ya msingi, serikali pamoja na Tume ya Maendeleo ya Ushirika tutakaa kwa pamoja na taasisi za kifedha kuona namna bora ya kuweza kuwawezesha wakulima hasa wa korosho. Na hivi sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeanza hatua za awali, tumeshakaa na mabenki. Ziko changamoto ambazo zimejitokeza hasa za urejeshaji wa mikopo hii, lakini hii ilitokana na changamoto kwamba wakulima wengi walikuwa hawajasajiliwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, hivi sasa tumeanza kuwasajili wakulima. Kila mkulima atatambulika eneo lake alipo, shamba lake lilipo na ukubwa wa shamba, ili kumrahisishia benki namna bora ya kuweza kuwapatia mikopo, na tunaamini kupitia njia hii wakulima wengi zaidi watapata mikopo katika taasisi za fedha. La pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mujibu wa sheria ya fedha za umma sura namba 347 kifungu cha 17 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ile kimetoa amri ya uanzishwaji wa mfuko wa maendeleo ya kilimo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mfuko huu tayari tumeshapata amri ya kuuanzisha, umeanza kazi na tumeshateua na meneja wa mfuko na mhasibu mkuu, na punde tutaendelea kuhakikisha kwamba tunapata vile vyanzo vya kutunisha mfuko huu ili basi inapotokea changamoto mbalimbali na hasa katika kuwawezesha wakulima kuweza kupata huduma mbalimbali, mfuko huu uweze kutumika. Mheshimiwa Mwenyekiti.
Wizara hiyo hiyo, Mheshimiwa Josephine Johnson Genzabuke, swali lake litaulizwa na Mheshimiwa